Obey my command. Protect yourself all the time.
Second out of the ring. Ya kwanza.
Unaweza kumuita Nasib Ramadhan, ipo naye hapa, mtu wa spidi kali za mikono.
Yeah.
Na leo tutashuhudia moja kati ya mtu mwenye spidi kali za mikono, Yohana Mchanja pia yupo, na tayari tushashuhudia spidi nyingine kali kutoka kwa Akshay.
Yes.
Lakini vile vile nipo na Aidan Mlimila, na pambano hili kwa wakati huu tukiwa tumeanza, Kalolo Amir, moja kati ya vijana wadogo kutoka Mafia Boxing, ni wakali kweli kweli, kaanza kwa spidi kali kumpa changamoto Krishnan kutoka kule India. Angalia mambo jinsi yalivyo, Aidan Mlimila pamoja na ndugu yangu hapa Pacman.
Naam.
Kalolo ni kama ameingia kwa spidi kali sana. Aidan Mlimila, nikianza nawe.
Yes, sahihi Gilbert. Kalolo ameanza fight kwa intensity ya juu, naweza kusema hivyo, labda pengine akijaribu kum discomfort mpinzani wake ili kuweza kuichukua hii fight round za mwanzoni. So tutarajie tungojee tuone ni kipi hasa ambacho Kalolo ataendelea kukifanya kadiri ambavyo fight itakuwa ikiendelea mbele.
Haya, acha tuone kile ambacho kinatokea. Nikwambie tu kwamba huyu Krishnan yeye akitokea kule India katika mji ule wa Chennai India, ambao ni mji nambari 6 ambao una idadi ya watu wengi pia, kukiwa pia na ile mandhari ya ufukwe kama hapa tu Dar es Salaam. Kwa pia kama ulihisi anakuja huku shangaa ufukwe, hata huko pia ameuacha. Pale kuna kitu kinaitwa Marina Beach. Lakini vile vile katika mapambano yake ambayo amecheza mpaka sasa, nikwambie amecheza mapambano matano, akicheza katika mapambano yake 6 ameshinda mapambano matano, akishinda kwa KO 2. Kwa sio bondia ambaye unamuona labda mwepesi mwepesi, lakini hapa anakutana na bondia ambaye tayari amepambana mapambano mengi pia. Katika mapambano 13 aliyoshinda, mapambano 6 ameshinda kwa KO. Huyo ni Kalolo Amir kutoka Mafia Boxing. Jumla ya mapambano 15. Kijana huyu kutoka Tanga pale, najua saizi watu wengi wanajishuhudia kutoka Tanga kupitia vibanda umiza, wakiangalia au wakifuatilia kwa karibu kupitia Azam TV. Na mpaka sasa unachokiona Pacman ni nini kutoka Kalolo?
Kalolo ni bondia ambaye mvumilivu na ana nguvu, yaani jinsi alivyo unavyotaka wewe na yeye anataka hivyo hivyo. Na ukimwangalia huyu Mwindi ni bondia ambaye anaonekana ana power sana, lakini ana spidi.
Anaitwa Krishnan. Krishnan.
Krishnan ana nguvu lakini ana mwenye spidi na maarifa makubwa.
Krishnan.
Ndio maana unakuta Kalolo akitaka kuingia yeye anajaribu kutoka, na ni miongoni mwa mabondia wakali, lazima wawe hivyo, hawezi kusimama sehemu moja, yani mpaka uje umshambulie. Ni kitu ambacho anamsubiri Kalolo anaingia, yeye anatoka. Na Kalolo ni mtu ambaye analazimisha kila wakati, kila wakati anataka mbadilishane punch, akiamini ana nguvu kushinda mpinzani.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
Ukiangalia, hebu jaribu kutumia jabi yako, pengine ndio maelezo ambayo anapewa.
Round number 2.
Lakini round ya pili kati ya zile round 8 za kuwania mkanda wa PST ikiwa ni knockout ya mama. Na nikualike wewe ambaye unafuatilia matangazo haya popote pale ulipo. Twende Kalolo Junior akiendelea kuonesha makali yake kwamba Mafia Boxing huwa hachezi kule, wanafanya mazoezi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anawatoa kimasomaso wa Tanzania. Angalia nafasi yake ya uwezo wa kuhepa au kule kukwepa zile punch, lakini nilimuona pia Krishnan akijaribu kutumia jabi yake, na hapo ndio vile vile ana nafasi nzuri sana. Ukimuona anajaribu kutembea kwenye maeneo tofauti tofauti kujaribu kumkwepa pengine Kalolo. Round ya pili hii unaweza kusema bado ni mapema, ikakutana nayo clean, clean punch, na wala haikuwa counter, alikuwa kama amedua hivi.
Yeah. Ukimwangalia Krishna ni kashajua kama mpinzani wake ana power. Kwa hiyo kuna muda unakuta inambidi tu lazima atembee. Ni kitu ambacho Kalolo naye ameshajua kama mpinzani wake ngumi zinamuuma kwa upande wake. Kwa hiyo anajaribu kulazimisha. Lakini ukimwangalia Krishna ana jabu nzuri, ana speed, anatembea, footwork, miguu iko vizuri.
Na hile ndio nilikuwa nasema ukitazama kama Krishnan akiendelea pia na mpango wake huo wa kutumia jab na kutembea, inaweza ikampa pia wakati mgumu sana kwa upande wa Kalolo.
Kwa sababu inamlazimisha yeye aingie zaidi, lakini kila akijaribu kwenda anakuwa anajaribu kumcounter. Na kitu kingine ambacho nimekiona Aidan anachokifanya Krishnan ni kusubiri Kalolo aanze kama hivyo. Na hii ina maana gani?
Ni kitu ambacho Krishna anascore jabu anatembea. Anascore jabu anatembea. Kwa hiyo Kalolo inamlazimu, ni lazima awe anaingia ndani kuja kulazimisha, kwa sababu mtu anayescore jabu akiwa anatoka nje ni lazima kupewa wakati wewe mgumu. Kwa hiyo ni lazima ujiongeze.
Na Pacman uongea vizuri kwa sababu we mwenyewe ukiangalia kwa umbo lako si mrefu kwa kimo, lakini ushapambana na mabondia ambao ni warefu kama hivi. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya ili uweze kutimiza yale malengo yako ni yepi? Kama hapo naangalia anajaribu kupiga overhand, pengine kutokana na hiyo yote hiyo.
Sasa unakuta mimi unakuta style ninazocheza mimi ni tofauti, kwa sababu mimi situmii nguvu. Kwa hiyo nina uwezo wa kucheza style zote. Nikiamua nikufuate kwa kukupiga naweza, na nikiamua sasa niamue kutembea naweza pia. Kwa hiyo unakuta mimi nachanganya. Sasa nikishaona round hii ishakuwa ngumu, lazima nibadilishe njia nyingine ambayo ya kuweza wewe kukupata.
Na hapa kitu ambacho natakiwa ni kumkatia ring sana ili asiwe anamkimbia kama hivyo.
Ya. Kwa Kalolo anatakiwa mwanzo mwisho awe anamfuata, kwa sababu tayari amemzidi kwenye power.
Haya, raundi ya pili ikiwa inakamilika na Kalolo Kezo Krishnan kwa bwana he, angalia mambo jinsi yalivyokuwa kama hivyo.
Mwisho wa raundi ya pili imemalizika. Pharmacy, Tanzumen, Mafia Apartment pamoja na Azam TV.
Alisogea akaenda na 1-2 akaisukuma right hand ambayo ilifika moja kwa moja kama hivyo.
Nitambua uwepo wa mwigizaji Rami Dalis yuko hapa, lakini pia tunao ndugu zetu wa Visit Kaskazini
Yeah.
Lazima hapo miguu pamoja na mikono izungumze kwa pamoja.
kiongozwa na Macha pamoja na Beka Juma Chevu, Mustafa Supertour
Nimemwona kwa kiwango kikubwa anatafuta eneo la usoni. Kwa nini kwa namna ya kimo chake jinsi kilivyo asijaribu kutafuta pia kwenye eneo la mbavu?
Ni style ambayo mtu anaweza kutrain, unajua? Kila mtu ana style zake. Kuna mwingine ya.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu najua wewe ni master wa body punch.
Kwa mimi siwezi kuanza juu bila kuanza chini ndo nije juu. Sasa inategemea na watu jinsi majimu zao, jinsi wanavyo train, kwa sababu kupiga bodi nao inahitaji ufundi.
Lakini kama hiyo inaweza kumsaidia kwa mfano kwenye pambano kama hili kwa upande wa Kalolo, kama angeamua kuanzia chini kupanda juu.
Ndo nazungumzia ufundi. Unajua unaweza ukawa na ufundi afu unaweza usiwe una ufundi. Kwa hiyo kitu kama kipo nje ya uwezo wako inabidi ukiache.
Lakini bondia kama Kalolo tulishashuhudia kwa mapambano mengine ambaye ana uwezo wa kufanya kitu cha namna hiyo, kupiga hizo body punch. Lakini leo namwangalia ni kama anajaribu kutafuta kwenye eneo la sura zaidi sana, anajaribu kuangalia ni kwa sababu ya gadi ya Krishnan pengine imefika mpaka kwenye maeneo ya chini huku, kwa inampa tabu ama la. Au aidha ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza pia?
Well, nafikiri moja kati ya vitu ambavyo nimeona Krishnan amefanikiwa sana na kwenye kucounter. Kwenye ule muda ambao anamwacha Kalolo aanze, amekuwa mwepesi kwenye kufanya counter punching. Kitu ambacho kiasi fulani so far naona kimemfanya afanikiwe, lakini ukiondoa hizo counter punches ambazo Krishnan amekuwa akipiga, Kalolo pia nimeona amefanikiwa kupiga punches nyingi sana kwenye huo upande wa kushoto ambao huyu Krishnan ana defend na hiyo low hand guard. Ndio upande ambao Kalolo amekuwa akipiga overhands zinakuwa landed, lakini pia hata akipiga hizo straight punches hiyo hiyo kulia kama hiyo pia imekuwa ikifanikiwa sana kwenye upande huo wa kushoto ambao Krishnan amekuwa akidefend muda mwingi na mkono wa chini.
Na mimi niko namuuliza hapa Pacman kwamba naona kama kitu ambacho pia kinakosekana kwa Kalolo ni pamoja na kutumia hizo body punch. Ni kama anaangalia, analazimisha kwenye eneo la kichwa zaidi, wakati angeweza kuanzia downstairs akiwa anapanda.
Huko sahihi, lakini ukitazama style ya upiganaji ya Krishnan amefanikiwa ku maintain movement zake, yani hiyo target imekuwa ikimove move muda wote. Target inapomove hivyo inakuwa kupata tumbo inakuwa sio rahisi sana. Tofauti akisema asimama, akisimama of course inakuwa ni rahisi kupata tumbo, lakini akiwa na move move kama hivi inakuwa mpaka umset, yani umlazimisha asimame. Akisimama unapoingia kwenye close distance, uanzie downstairs, unapanda upstairs, downstairs, upstairs. Lakini akiwa na move move kama hivi inakuwa sometimes kufanya setup ya body punches unakuwa na ugumu kiasi fulani.
Haya, tumshuhudie Kalolo Junior kutoka Mafia Boxing, huyu ambaye bukta yake na urembo urembo hivi, lakini kwa upande wa Krishnan ni huyo ambaye bukta yake ni nyeusi, bondia kutoka kule India, maeneo ya China ya India, na yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha pia analinda heshima yake.
Ukiona kwa Kalolo anapenda sana, anahitaji sana kubadilisha na punch.
Kumbushe tu kwamba hii ni PST Bantamweight Ni bauti yenye raundi 8.
Kwa hiyo
Ni Kalolo Amiri, kijana wa Kitanzania kutoka red corner.
anakuwa anapata wakati mgumu sana akitaka kubadilishana panchi.
Yeye anacheza na Rama Krishnan ambaye ni PST bantamweight huyu kutoka India.
Krishna anakuwa anatoka nje. Kwa hiyo anakuwa anaogelea, ngumi nyingi zinakuwa zinamkosa kwa sababu pale akitaka kucount tu mwenzake anakuwa anatoka.
Amevalia upande wa blue corner, uniform yake ni rangi.
Ambayo tumekupatia ikiwa ni raundi ya 4 hii kwenye pambano la raundi 8, pambano ambalo la kuwania mkanda wa PST, na Kalolo Junior akiendelea kutengeneza au kutafuta kutengeneza rekodi yake ya tofauti kwenye mchezo huu wa boxing, overhand ambazo anajaribu kucounter pia kwenye akiwa ameweka karibu zaidi. Nafikiri ndo moja kati ya nyakati ambazo Krishnan amekuwa au amemweka karibu zaidi Kalolo. Muda wote ulikuwa unamuona kama anamkimbia au akimweka mbali akitumia jabu yake. Hapa maarifa yanabidi yawe makubwa sana. Kimwangalia anautumia urefu wake vizuri Krishnan, lakini Kalolo naye pia anaenda kwa kwenda na zile 1-2, lakini anataka kupiga hapo combination ambazo imeenda au imeland punch moja tu.
Umezungumza vyema kuhusu namna ambavyo Krishnan anajaribu kutumia urefu wake, lakini ukitazama hiyo jab yake imekuwa haiko sharp, haiko quick, haiko faster. Anapopiga imekuwa hairejei kwa haraka. Sasa hiyo mimi naona ndo opportunity kwa Kalolo kuanza kutega mtego, kuicounter hiyo jab ya Krishnan ambayo inapotoka imekuwa hairejei kwa speed ile ile.
Na kiangalia kama saizi imeenda clean punch ambazo Kalolo ameland kwenye sura ya Krishnan, na kama pia gadi yake kama inashuka taratibu taratibu, ingawa kutoka mwanzo umuoni kama akiwa na gadi ya juu sana, pengine kwa sababu anahisi punch nyingi hazifiki mbele, lakini anaendelea kumkaribisha kwa ukaribu zaidi, na ilikuwa ni wakati mzuri kwa Kalolo endapo akimsogelea kuweza kujaribu kupiga combination na hata kulitafuta tumbo kwa wakati huo.
Yes, kuanzia chini downstairs, kwa sababu ndio fursa pekee kwake kuweza kupiga hizo body punches kwenye ule muda ambao Krishnan anapokuwa anakaribisha hiyo inside fight.
Kuna kitu unachosema unaweza ukaicounter jab. Umeona kitu gani?
Kuna wakati ukishaona fight ni ngumu, ukiwa unaenda unamkosa mtu, inabidi ujiongeze, ureverse wewe ili umtengeneze mazingira ya yeye kuja, ili uweze kufanya ule kitu ambacho unachotaka kufanya, kwa sababu muda mwingi ukiwa unamfuata yeye tu anakuwa anajipanga. Kwa hiyo anakuwa anaweza kukupiga hooks akakuzunguluka, anaweza akakupiga jabu akaondoka. Kwa hiyo anakuwa bado anakusumbua, lakini ukimtengenezea mazingira sasa hivi ukimwaminisha akufuate yeye, ni lazima atakuwa anajua anakuja kukushambulia. Kwa hiyo nawe unakuwa tayari unakuwa una ushapu wa kucount ngumi zake.
Nzuri sana hiyo 1-2 ambayo ameenda nayo Kalolo Junior, kwa ujasiri mkubwa sana kwa kile ambacho amekionyesha kama hivyo. Kuna overhand nzuri, lakini vile vile Krishnan nzuri sana, overhand nyingine ambayo amecounter jab, akirudia tena akijaribu akikubali, lakini kama ilivyo kawaida round ya 4 imekamilika kati ya zile 8.
Mwisho wa raundi
Yes, na
Aidan Mlimila.
4, Habibu kutoka Mafia Boxing Promotion pamoja na CEO wa Mafia kaka Ali Zayumba naye yuko hapa, lakini endelea kutoa mwaliko kwa ndugu zangu Family Friend kutoka nchini Tanzania kiongozwa na Baraka Fundi, lakini pia tunaye shemeji Baba P Derek Tabani pamoja hivi basi tunaelekea kwenye raundi ya tano, second out of the ring, second out of the ring.
kama mbili ambazo zote zimefanikiwa kufika kwenye target. So ni eneo ambalo ningependa kuona Kalolo anawekeza zaidi kwenye kulishambulia kwa sababu ndio upande ambao Krishnan ameonekana kuweza kuruhusu punches nyingi sana. I mean, Kalolo aendelee kutumia hizo overhands right, lakini pia right hook yake kwenye ule muda ambao mazingira ataruhusu. Nafikiri ni eneo ambalo linaweza likamsaidia kuweza kuzidi kum break down huyu Krishnan ambaye mpaka muda huu amejaribu
Sasa ni round number 5.
kutumia urefu wake kwa kumlazimisha Kalolo muda mwingi awe anakaa kwenye distance.
Kila mmoja na staili yake, unajua hapa. Ukimwangalia Krishna ni mtu ajabu na kutembea, na ukimwangalia Kalolo ni mtu ambaye wa kuforce, yani yeye anaaminigi panchi zake, na mara nyingi wa mechi zake ndo anashindaga hivyo. Ana power sana.
Haya, ngoja tuone kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Kalolo akiendelea na kazi yake right hand, na anapower Kalolo overhand nyingine ambayo ameipeleka moja kwa moja akipiga combination hapo hapo, imekuwa nzuri, na kama anaenda anamwachia anajipanga hivi Krishnan, lakini bado apewe hiyo nafasi Kalolo, ampatie nafasi Krishnan, namwambia wewe, oho, niko nyumbani hapa, alafu hii ni KnockoutYaMama Season 6, usiniletee mchezo. Haya, natosha kuonesha pia Kalolo Junior ni mpambanaji wa kiwango gani kutokana na kile ambacho Kutana nacho kupitia kutoka kwa Krishnan. Ubora wake, maandalizi yake yalikuwa ni vema kwa kiwango gani? Ye mwenyewe kwenye face off alijaribu kugusia na kusema kwamba atamuonesha makali, atamuonyesha kwamba yeye ni nani, lakini kila kitu kitasalia hapa Tanzania, akimaanisha kwamba mkanda huo wa PST kwenye pambano hili la round 8.
Na kingine ambacho naona Kalolo hakifanyi kwa usahihi sana ni kwenye namna ambavyo amekuwa akikubali Krishnan ailete fight katikati mwa ulingo. Unapokubali muda mwingi fight iwe katikati, ina maana unampa nafasi huyu bwana kuweza kuset hiyo distance yake na kukwepa hiyo mapigano ya karibu. So moja kati ya mambo ambayo Kalolo pia anapaswa kufanya ni kuendelea kumpress, kumfanya hii fight iwe kwenye maeneo ya kamba, maeneo ya kona, ili kuweza kulimit hiyo space kwa Krishnan kuweza kucheza na iwe rahisi pia yeye kuweza kufanya setup ya hizo body punches, kufanya setup ya hizo ngumi za kichwa ambazo zinaweza zikasaidia huko mbeleni.
Kwa body punch kwa akiwa katikati hapa itachomsaidia ni kunyosha mikono. Kama 1 2 zote zituwe kwenye tumbo au right tuwe kwenye tumbo, ndio kitu ambacho pekee ambacho Kalolo anatakiwa akifanye. Jab tumbo, right tumbo, afu a connect na ngumi zingine juu. Ni rahisi sana utakuwa unampata kwa sababu lazima atakuwa yuko wazi. Akizana unarudia tena huku afu wewe unapanda juu.
Haya, acha tuone kile ambacho anazungumza hapa Pacman Nasib Ramadhan akijaribu kutoa kile ambacho anakiona, anaendelea na overhand yake, lakini vile vile unamuona kama Krishnan kule kwenye kona ambayo Aiden alikuwa anamwambia kwamba hatakiwi kutembea sana huyu, anatakiwa awekwe kwenye kona, ndio kitu ambacho Kalolo alijaribu kufanya, lakini pia ni mjanja, ana pivot au anarudi kwenye eneo ambalo ukitazama hapo moja kwa moja, kianzia kitazama kama hapo overhand hiyo ambayo imemkuta.
Number 6 Mafia Boxing Promotion. Niendelee kutambua uwepo wa Dr. Adija, yuko hapa Dr.
Hii overhand huwa ni ukitazama ni miongoni mwa punch ambayo inaenda na nguvu yake yote, au kuna kitu ambacho kinapungua kwa sababu kwa
Salum, lakini pia tunaye Dr. Manoni. Lakini pia tunaye Robi One tajiri yuko hapa ameshaingia. Karibu sana. Tunaye Champes Abibu Kengo naye yuko ndani ya nyumba, inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Anaipiga na nguvu yake yote. Kwa unajua ye mwenyewe anayepigwa tayari anakuwa
Team Mafia Boxing Promotion.
Sasa hiyo ngumi Gilbert, ukiongea na kocha wao Hamisi, yani mabondia wote ambao wamekuwa trend na Hamisi Mwakinyo, yani wote wakina Salimu Mtango, ngumi yao bora hiyo ni overhand.
ni miongoni nimeona wanaitumia sana.
Na yeye mwenyewe Hamisi,
Tena kuna wenyewe overhand ambayo inaenda kuangukia kama kwenye hook.
yes, sasa Hamisi mwenyewe anaita wow, wow.
Ah, kumbe ni wow punch.
Hiyo ni wow, kwa mujibu wa Hamisi Mwakinyo, yes.
Oh. Kocha ambaye ndio maana ukiangalia karibia mabondia wote pia tulikuwa tunazungumza hata hapa na Leila akisema mabondia wote wanakuwa wanaitumia hiyo moja kati ya punch ambayo ni inafahamika kama overhand, lakini ikienda kama hook vile vile. Ukiangalia namna ambavyo wameenda, umemuona hapa Richard Mtangi na mabondia wengine wote ambao wamepita, na imekuwa wakati mwingine inafanikiwa, lakini changamoto kubwa ndio hiyo, ukimkuta bondia ambaye anaiweka mbali unakuwa umetumia power kubwa, kwa unaweza ukajikuta pia wakati mwingine kama hauna balance nzuri ikakuletea matatizo. Lakini hapa balance ipo kwa Kalolo Amir. Kiendelea ye mwenyewe ukimwangalia kama Krishnan hataki mambo mengi.
Na ukiangalia tangu hii fight imeanza Gilbert, Krishnan amejaribu ku maintain hizo movement zake, na moja kati ya mambo ambayo naamini amemsukuma pia kwenye kufanya muda wote awe kwenye motion ni kupunguza hiyo power. Unajua ukimlazimisha mpinzani apige akiwa na move, ile power, yani yule mchakato wa kutransfer power kutokea kwenye mapaja kuja juu unakuwa ufanyiki sawa sawa, kwa sababu ile miguu inakuwa haijakamata chini. Kwa unakuwa unamforce mpinzani wako anakupiga akiwa anatembea na move. Kwa automatically ile power inakuwa inapungua, haiwi kwenye level ile ile ambayo ingekuwa inapo kama ungesimama umpe mtu nafasi aweke miguu chini apige punch yake. So nadhani hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yamemsukuma Krishnan ku maintain movement zake, kuwa kwenye motion muda wote.
Haya, Kalolo akiwa anajaribu kufanya kile ambacho kinahitajika, lakini Krishnan amekuwa ni mjanja zaidi kuhakikisha kwamba anatumia uwezo wake wa kutembea, footwork yake akiitumia vizuri, kwa imekuwa anamkwepa au anakwepa hiyo mitego ya Kalolo Amir, lakini Kalolo amekuwa akimfikia vizuri tu. Kuna punch kama hiyo, ukiangalia left hand nzuri sana ambayo imefika, na bado akiendelea na mpango wake ule ule.
Nice.
Kalolo Amir kutoka Mafia Boxing Promotion akionyesha pia Uwezo wake mzuri.
Kalolo ni aongeze au makini tu pale anakopiga, kwa sababu kidevu anakipata vile vile anavyotaka.
Yes.
Sema ni kukaza mkono tu pale lile eneo ambalo analopiga alikazie mkono.
Hey. Hiyo unasikia, ushai kusikia punch inatokea kwenye eneo la kiza, yani haujui inatokea wapi. Ndo kama kitu ambacho alikifanya hapo Krishnan kwa Kalolo. Hakutegemea kama atafika, na kuna foul ambayo aliicheza.
Mwisho wa raundi ya sita, Director Abu kutoka The Tech naye yuko hapa.
Labda ambacho pia amekigusia Nasibu ni kwamba
Hii ni season number 6 ya Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania.
namna ambavyo anayalenga yale maeneo kwa nguvu ndio kitu pekee ambacho kimepelekea pengine kushuhudia Kalolo ashindwe kumwangusha huyu bwana.
Hii ni bantamweight raundi 8.
Ameweza kupata kidevu, ile taya, ile jawline mara nyingi sana.
Emmanuel Mlundwa, na sasa tunaelekea kwenye round.
Haya, sawa. Kwa wewe ambaye ndio kwanza ungana na sisi, tupo hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, na hii ni KnockoutYaMama Season 6. Mapambano ambayo yameandaliwa na Mafia Boxing Promotion kwa kushirikiana pia na Azam TV kuletea matangazo haya moja kwa moja. Bila shaka unaendelea kufurahia, bila shaka una enjoy kile ambacho unakiona. Pambano la Tanzania dhidi ya bondia kutoka India kuwania mkanda wa PST, raundi ya 7 kati ya 8, lakini raundi zote zilizopita pia ni za moto. Kalolo Amir akiwa yo karibu, gadi yake ikawa sawa sawa. Pia Krishnan ukiwa karibu naye akiwa na nafasi ya kunyong'onyesha, anaonyesha anajaribu kupiga combination kadhaa.
Nice.
I say.
Na nimeona pia ana uppercut fulani hivi za kwenye bodi nzuri sana ambazo amekuwa anapopiga juu uppercut kwenye tumbo, anapanda na left huku juu kwenye kichwa upstairs.
Haya, Kalolo watu wakimwambia kwamba wewe Kalolo mpige huyo, watu wanahisi rahisi ukiwa nje huku kuongea, ukiingia hapo ulingoni na ulingo hauna mlango.
Shughuli yake sio ya kawaida.
Milango yote ile mzee.
Oh. Ni ameteleza bila shaka na futwa gloves kwa ajili ya kuendelea na mipango yake na mikakati yake. Bado naona, nafikiri kuna kitu ambacho pia najaribu kukingamua kama nitakuwa sawa sawa. Kwenye mapambano, tuseme kwenye mapambano kama hivi huwa kuna zile raundi za ubingwa. Kuna kitu ambacho nakiona kinabadilika pia kwa upande wa Krishnan, hasa hasa kwenye kujaribu kupiga. Unaona kuna combination ambayo anazitafuta, anajaribu kumfuata mara kadhaa, pengine anajua kabisa kwamba ni raundi ya 7, ni raundi pengine unatakiwa uscore au ufanye kitu cha ziada zaidi.
Sahihi. Tangu raundi hii ya saba imeanza, unaona idadi ya punches ambazo Krishnan amerusha zimeongezeka, lakini kubwa ni namna ambavyo amefanya hiyo jab yake kuwa active kwenye hii round. Ameweza kuitanguliza jab yake muda mwingi na mara nyingi pia amefanikiwa kufika kwenye kichwa cha Kalolo ambacho kiasi fulani imekuwa shida kwenye kuidefend hiyo jab ya Krishnan muda ambao anaamua kuipeleka.
Kalolo Amir amejaribu pale baada ya kureact, baada ya Krishnan naye pia kujaribu kufanya matukio yake ambayo amekuwa anaendeleza kwenye raundi hii ya 7, lakini bado Pacman anaangalia kwa umakini. Kitazama, walikuwa wanasema hiyo kuna hapa kati ambao wanaitafuta, ukiangalia
Mwisho wa raundi ya saba imemalizika. Kagera naye yuko hapa.
ukiwa unaelekea kwenye raundi ya mwisho ambao unajua kuna mkanda huko mbele yako.
Hii ni Mafia Boxing Promotion na hii ni Bantam PST weight kama ambavyo nimeeleza mwanzo, na supervisor ni Emmanuel Mlundwa akisaidiwa na assistant timekeeper si mwingine Kiwango kwa jina maarufu unaweza kumuita Big One.
Kitu ambacho nachokiona mimi ni matokeo ya ushindi kulingana na kocha ananipa majibu gani kwamba hii tunaongoza au hii tunapigwa, inabidi sasa tulazimishe. Kwa hiyo kama hii ya kupigwa inabidi sasa mimi nilazimishe ili nipate matokeo.
Unaendelea kuenjoy na usiku wa vitasa Tanzania kupitia Azam TV.
Kama ya kushinda tushaongoza, inabidi sasa mimi niweze kulinda zile.
Tuko live kwenye channel number ya Azam.
Sasa ni raundi ya 8 na ya mwisho, na nani atakuwa bingwa wa mkanda wa PST usiku huu wa KnockoutYaMama Season 6?
Second out of the ring. Na sasa ni final round, round number 8.
Acha tusubiri na kuona ni Kalolo Amir ama ni B. Rama Krishnan. Hii ni jambo la kusubiri kwa pamoja hapa, na hamu ya kujua nani ambaye anaandika rekodi kwenye usiku huu. Bado kiangalia raundi ya mwisho hii ambayo Kalolo gadi ipo juu akiendelea kutafuta zile 1-2 na yale yote ambayo alimsoma pengine mpinzani wake anapaswa kuyafanya. Bado jukumu pia lile la kuhakikisha kwamba anamuweka kwa karibu zaidi kutokana Faida alionayo mpinzani wake ya urefu, ukiangalia right hand hiyo alikuwa ameenda na power nzima nzima au nguvu kwa ujumla ujumla. Combination ukiangalia pia right hand ambayo nimekuambia pia hizi round za mwisho na kitu ambacho amekibadilisha pia Krishnan.
Yes, ameongeza uharaka wa mikono yake, lakini pia ameongeza idadi ya punches ambazo amerusha, hasa hiyo left uppercut na jab, hiyo left uppercut na left hook yake pia nimeona imeifanya kuwa active sana kwenye hizi round mbili zilizopita, round ya 7 na round ya 8 ambayo inaelekea mwishoni.
Haya, saizi ni unaona kabisa hatembei pia, sio kwamba anakaa mbali na Kalolo. Kile anachokifanyika ni anamfuata yeye, ndo anaenda zaidi, anamfuata kwa ukaribu. Bila shaka kuna kitu ambacho labda aliambiwa bwana, uko nyuma ya points labda. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwenda kufanya kitu chochote kwenye raundi hizi mbili, hata labda kutafuta KO. Lakini kwa mapambano yote yaliyopita hatujashuhudia KO yoyote. Kalolo Amir akiendelea na nahisi pia pamoja na kocha Hamis Mwakinyo kuwaelezea kuhusiana na hizi overhand namna ambayo wanazitumia, lakini pia nahisi zinawamaliza nguvu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unatumia power na nyingi zina miss
Na ndio maana ni ngumi nzuri ukiwa unarusha na ikafanikiwa.
ikiwa na target
Na of course kwenye boxing kwa ujumla wake, kadiri ambavyo una miss punches nyingi ndivyo ambavyo pia zinanyonya nishati yako.
kama hiyo.
So ukiangalia Kalolo amerusha overhands nyingi sana kwenye hii fight. Ziko baadhi zilifanikiwa, ziko nyingi pia zilikuwa zina fail, na hizo zilizo fail ndizo ambazo zinapelekea kiasi fulani kupunguza ama kunyonya ile nishati ambayo uliwekeza wakati unatupa ile ngumi.
Haya, hapa pamechangamka kweli kweli kutoka hapa viwanja vya Posta Kijitonyama.
Krishna ana spidi, ana spidi, ana spidi sana Krishna.
Wana spidi sana kiukweli ukiangalia. Kalolo Amir akiwa anaendelea kukamilisha kwenye dakika zilizosalia au sekunde zilizosalia kwa hivi sasa, jaribu naye pia kucounter au kujibu mapigo ya kile ambacho amekifanya Krishnan, na akijaribu kumpeleka kwenye kona. Mara ya mwisho kumpeleka kwenye kona haikuwa nzuri sana. Nzuri enda kama body punch. Pambano limekamilika, mabondia wenyewe wanakumbatiana bila shaka yoyote.
Mwisho wa mpambano kutoka Mafia Boxing Promotion, Omar Clayton, bila kumsahau promota mkubwa Afrika Anatoli, mkuu wa branding kutoka Mafia Boxing Promotion Fadhili Maogola.
Kitu ambacho mimi tangu nakuja hapa nilikuwa naamini kwamba hawa Wahindi ni ndizi, lakini kwa jinsi ninavyowaona baadhi ya fight nimeziona kwa macho yangu kwamba Wahindi mafundi, kuna mafundi.
DJ, let's go.
Sababu jamaa huyu Krishna nimemwangalia ana vitu vingi, unajua ana mahesabu, ana footwork, yani ni mtu ambaye wamekamilika. Yani nimeenjoy fight, nimeona na nimemwangalia huyu Kalolo. Kalolo ni bondia mzuri na ana nguvu na anajua kulazimisha. Yani fight nzuri, nimeenjoy.
Matokeo ninayo kwenye karatasi yangu na kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Anthony Ruta score 74 to 78. Jaji namba 2 Ramadhan Palasa amescore 77 to 75. Jaji namba 3 Deuo Mbeise he score 75 to 77. Kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, the winners this bout all the way from blue corner, all the way from India, Rama Krishnan.